Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdahu sadaqa wa'dahu nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun wa ba'd. Ikhwata al-kiram, watukufu, tukiwa tunaendelea katika darasa letu na somo letu la leo ikiwa ni somo la sira, na tunatazama sira nambari 10 katika kitabu cha Khulaaswatu Nuuril Yaqiin. Sira nambari 10 katika kitabu cha Khulaaswatu Nuuril Yaqiin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nasha'atuhu sallallahu alayhi wasallam, kuzuka kwake mtume rehma na amani ziwe juu yake. Nasha'atuhu sallallahu alayhi wasallam, kuzuka kwake mtume rehma na amani ziwe juu yake. Kwa maana kuzuka, kwa maana kuibuka. Kuibuka, kuibukia mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sira hii inazungumza kuibuka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Namna gani mtume aliibuka, alikuja juu kwa namna gani? Naam. Ishtahara sallallahu alaihi wasallam, alienea mtume rehma na amani ziwe juu yake, baina qaumihi, baina ya watu wake, bijamii alkhisali almahmuda, kwa zote sifa njema. Ishtahara sallallahu alaihi wasallam, alienea mtume rehma na amani ziwe juu yake, baina qaumihi, baina ya watu wake, bijamii alkhisali almahmuda, kwa zote sifa njema. Kwa hiyo zote sifa njema unazijua, tabia njema ndizo ambazo alikulia nazo mtume sallam, ama alienea kwazo zilizomfanya aenee. Lakini pia wengine wanasema alitangaa, maanake alitangaa kwa maana ile ile alienea mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kila mahala zinapotajwa sifa njema, basi humkosi yeye katika tabia hizo. Kasidqi, kama ukweli, kasidqi, kama ukweli, wal amanati, na uaminifu, wal hilmi, na hal kadhalika na upole, wal hilmi, na upole, wal hayai, na haya, watawadhu'i, na unyenyekevu. Hatta laqabuhu bil amin, mpaka wakamgeuza jina kwa kumwita al amin. Laqabuhu manake wakampa laqabu. Laqabu ni jina kama la utani au jina la kuzogea, jina la mazoea mahala. Kwa hiyo hatta laqabuhu, mpaka wakamgeuza jina bil amin, kwa kumwita al amin. Al amin manake ni mwaminifu, na hili ndilo jina la umaarufu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akitambulika al amin, al amin, al amin, manake mwaminifu. Naam. Wa kana qaumuhu, na walikuwa watu wake, wa ashiratuhu, na jamaa zake, yuhibbunahu, wakimpenda yeye, hubban adhima, mapenzi yaliyo makubwa. Wa kana qaumuhu, na walikuwa watu wake, wa ashiratuhu, na jamaa zake, yuhibbunahu, wakimpenda yeye Muhammad, wakimpenda yeye hubban adhima, mapenzi yaliyo makubwa. Wayahtarimunahu, na wakimheshimu yeye ihtiraman zaida, heshima iliyozidi. Wayahtarimunahu, na wakimheshimu yeye ihtiraman zaida, heshima yenye kuzidi, maana yake heshima ya kupindukia, maana yake heshima kubwa kabisa. Naam. Kumbuka hapo bado hajapewa utume, lakini sifa zilizoenea kwake ni tabia njema ambazo zilimfanya watu wamheshimu na kumgeuza jina kumwita Al-Amin. Pia akaendelea Sheikh akisema waqad hafidhahu Allahu, na kwa hakika alimhifadhi Mwenyezi Mungu mundhu sugharihi, tangu utotoni kwake, min a'mali aljahiliyati, kutokana na matendo ya kijinga. Waqad hafidhahu Allahu, na kwa hakika alimhifadhi Mwenyezi Mungu Mundhu sughrihi, tangu utotoni kwake, min a'mali aljahiliya, kutokana na matendo ya kijinga. Tunajua ya kwamba ndani ya mji wa Maka, Makuraishi wamezagaa katika matendo yasiyokuwa mazuri, matendo ya kijinga, ushirikina, kunywa pombe, matendo kadha wa kadha. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake alimuhifadhi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokana tangu utotoni mwake. Yeye Mtume sallam alihifadhika akawatakasika kutokana na matendo ya kijinga kama hayo. Ndio maana Sheikh akasema falam yashrab khamra, hajapatapo kunywa ulevi, walam yasjud lisanam, wala hajapatapo kusujudia sanamu. La, falam yashrab khamra, hajapatapo kunywa ulevi, walam yasjud lisanam, wala hajapatapo kusujudia sanamu. Wengi katika masahaba au katika watu Makuraishi pale walikuwa yameshawapitia hayo kabla ya Uislamu wao. Walishapitia kunywa ulevi, walipitia kusujudia masanamu, mpaka alipokuja kupewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam akawalingania, ndio akaachana na tabia hizo. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tangu utotoni mwake haya matendo Allah alimhifadhi nayo, hakuwahi kuyafanya. Akaendelea Sheikh kumalizia nambari 4, wa akramahu Allahu, na alimkirimu Mwenyezi Mungu kabla nubuwati, kabla ya kupewa utume, bimu'jizatin, kwa miujiza mingi. Wa akramahu Allahu, na alimkirimu Mwenyezi Mungu kabla nubuwati, kabla ya utume, kabla ya kupewa utume, bimu'jizatin, kwa miujiza mingi. Kwa kabla hata mtume hajapewa utume, tayari kuna miujiza mingi mbali mbali, matendo au mambo yasiyokuwa ya kawaida kutokea kwa watu, yeye tayari alimtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu alianza kumdhihirishia baadhi ya vitu. Dallat ya miujiza iliyofahamisha, dallat iliyofahamisha ala idhamin mustaqbila, juu ya utukufu wa baadaye. Dallat iliyofahamisha ala idhamin mustaqbila, juu ya utukufu wa baadaye, kwa maana baadaye atakuja kuwa mtukufu mtu huyu. Ikaonekana baadhi ya miujiza kuashiria hayo ya baadaye. Minha, miongoni mwa miujiza hiyo, minha, miongoni mwa miujiza hiyo, taskhirul ghamama, ni kudhalilika kwa mawingu. Taskhirul ghamama ni kudhalilika kwa mawingu, lahu, kwa ajili ya mtume, fi safaratihi thania, katika safari yake ya pili, ila Sham, kuelekea Sham. Kudhalilika kwa mawingu kwa namna gani? Namna ambavyo mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasafiri yeye na Maisara yule mtumishi wa Bi Khadija, wanapita katika majangwa, jua kali, yale mawingu yalikuwa yanamfunika mtume sallallahu alaihi wasallam, juu yake hapa, akisimama yanasimama, akitembea yanatembea. Maana yake jua lilikuwa halimpigi mtume sallallahu alaihi wasallam, yanamfunika mawingu kama vile mwevuli aliyobeba mtu, akisimama anasimama nao, akitembea anatembea nao. Huyo ndio mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni baadhi tu ya miujiza iliyodhihiri tangu utotoni mwake kuashiria yatakayokuja kwake baadaye, kwamba ni mtume atakayepewa utume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, kuna masala hapa, asila, maswali. Bimadha ishtahara baina qaumihi, kwa kitu gani alienea mtume baina watu wake? Bimadha ishtahara baina qaumihi, kwa jambo gani alienea au kwa nini alienea mtume baina ya watu wake? Kama inavyosema kulishtara katika mwanzo anapoanzia ishtara baina qaumihi bi jamii al-khisal al-mahmuda. Naam. Hal kana qaumuhu yuhibbunahu, je, walikuwa watu wake wakimpenda yeye? Hal kana qaumuhu yuhibbunahu, je, watu wake walikuwa wakimpenda yeye? Hal kana ya'malu mithla a'malihim, je, alikuwa akifanya mfano wa matendo yao? Hal kana ya'malu, je, alikuwa akifanya mithla a'malihim, mfano matendo yao? Bimadha akramahu Allahu, kwa nini alimkirimu Mwenyezi Mungu? Kwa jambo gani alimkirimu Mwenyezi Mungu kabla nubuwati, kabla ya utume? Bimadha akramahu Allahu, kwa jambo gani alimkirimu Mwenyezi Mungu kabla nubuwati, kabla ya utume? Tunamalizia alkhulasatu, ufupisho, akisema shekhe, urifa fi nashaatihi, alijulikanwa katika makuzi yake. Urifa fi nashaatihi, alijulikanwa katika makuzi yake au katika kuibuka kwake.
Bil akhlaqi alfadila, kwa tabia njema. Bil akhlaqi alfadila, kwa tabia njema. Wa kana qaumuhu, na walikuwa watu wake, yuhibbunahu, wakimpenda yeye. Wa asamahu Allahu, na akamhifadhi Mwenyezi Mungu, min a'malil jahiliyati, kutokana na matendo ya kijinga. Shekhe hapa ametumia neno asama, kule katumia neno hafidha, yote maana moja. Asama kumhifadhi, kumkinga, na kule hafidha vile vile kumkinga. Insha Allah taala tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie wenye kufahamu, kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfuata na kumpenda vile vile na kuzidisha sana kumswalia, ili tupate kuwa katika watu watakaoondoka duniani wakiwa salama, wakiwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam, wa billahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.